Habari ya wakati huu rafiki mfuatiliaji wa PJ Projects, na mimi nimeamka salama kabisa na unaendelea vizuri. Jina langu ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Kama huja subscribe fanya hivyo. So leo hii tutazungumzia faida ya kufanya maamuzi. Unajua watu wengi sana wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya kuchelewa kufanya maamuzi au ya kuogopa kuchukua hatua au kuogopa kuchukua maamuzi. Unajua maamuzi ni kitu ambacho ni cha msingi sana, ambacho kinamtofautisha mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa. Kuna kitu tunakiita calculated risk. Hakuna mtu yeyote ambaye alifanikiwa kama haja take risk, hajachukua hatua za hatari. Unajua kila mtu ili uweze kufanya kitu fulani ni lazima kidogo uwe na kitu ambacho kinakuogopesha na umechoweza kufanya ambacho kiko katika hali ya kuogopesha. Vinginevyo sio rahisi sana kufanikiwa. Kwa mafanikio sio rahisi sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanapenda sana kufanya kitu fulani lakini wanaogopa kufanya maamuzi, mtu labda anaogopa atatapeliwa, au mtu anaogopa je, nikifeli itakuwaje? Unajua katika kujifunza kufeli pia ni mojawapo ya kigezo cha mtu kufanikiwa, lakini anakuwa amejifunza kwa sababu nimefeli kwa sababu 1 2 3, kwa nirekebishe 1 2 3 ili niweze kusonga mbele. Ukiangalia sisi tunafanya online content kama hizi, mtu unaweza kadhani labda tuliamka tunajua kufanya content, tuliamka tunajua kurekodi, tuliamka tunajua kufanya hivi tunavyovifanya. No, tumejifunza, tumekwama, kuna biashara tumezifanya zimefeli, na mpaka sasa hivi mtu anaweza kaona labda tumefanikiwa, ni kwa sababu tu tumejifunza kutoka kwenye kufeli kwetu. So nipende nikuase wewe kijana mwenzangu ambaye una wazo la kufanya kitu fulani, una aim kabisa bana, yani mimi kufa na kuzika, mimi wiki ijayo au mwezi ujao nataka ninunue kitu fulani kinisaidie kuongeza kipato. Kuna wale ambao wanataka kununua mashine kwetu, anawaza labda mtu tutapeli nini, vitu vya namna hiyo. Njoo ofisini kwetu, tupo Mwanza, mtaa Lumumba. Njoo chukua mzigo, acha visingizio, nenda kafanya biashara, pata faida, endeleza familia yako, jiendeleze na wewe pia. Kwa hiyo niwaase sana vijana wenzangu, jamani, chukueni hatua, chukua hatua, usisubiri kesho. Kesho huwa haifiki hata siku moja, kwa sababu itafika kesho utasema kesho, itafika kesho utasema kesho, itafika kesho utasema kesho tena, unaelewa? Kwa hiyo mimi huwa nikitaka kufanya kitu fulani lazima nianze, hata kama ni hatua ndogo kiasi gani, lazima nianze leo. Bwana, nataka labda kuandika kitabu, lazima nianze leo kuandika peji ya kwanza, hata kama ni maneno mawili, ni lazima nifanyeje? Nifanye. Kwa hiyo kuchukua hatua ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa. Asante sana, kutakia siku njema. Naamini tumeelewana kabisa, naamini utafanyia kazi kile ambacho nimekizungumza. Asante sana, kutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Kama huja subscribe, please fanya hivyo leo ili uweze kupata notification ya video zetu ambazo tunazitoa kila mara. Asante sana, nikutakie siku njema tena.